I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Mwanakwetu amekaa katikati ya dawati lake, mara akakumbuka simulizi moja ya zamani akiwa kijana mdogo sana, na hii simulizi mama yake alikuwa akiirudia, na ndiyo maana ipo akilini mwa Mwanakwetu hadi leo hii.
Ikiwa kama hunitaki kaka, bora unambie mapema. Wajua maisha ya siku hizi ni ya kujitegemea kaka, lazima uelewe sana. Unayonisema kwa watu sio jambo la busara. Wanawake wako wengi wazuri sana kupindukia.
Mwaka wa 1981 baba yangu Mwalimu Francis Makwega alikuwa akisomesha shule ya msingi Sagala ambayo ipo wilayani Mpwapwa, sasa ni Kongwa, mkoani Dodoma. Kijiji cha Sagala kilikuwa na milima na mabonde. Pala ilipo shule hii ilikuwa mlimani, huku kukiwa na chanzo kikubwa cha maji safi na salama. Wakati huo sijapata umri wa kuanza darasa la kwanza, lakini nilikuwa nakwenda shuleni Sagala kusoma na wenzangu. Mimi kama mtoto wa mwalimu mkuu, hilo lilikuwa jambo jepesi mno, nikijifunza kuumba herufi, maana herufi zilikuwa zinapiga tiktaka. Kama kawaida ya Mwanakwetu, nilikuwa maarufu sana shule nzima, huku hata mafunzo ya mgambo yalipokuwa yakifanyika, mgambo wao wakiwa wanajiandaa kuhitimu, basi Mwanakwetu nilitumiwa kama mgeni rasmi, mgeni wa geresha, huku nikikagua gwaride hilo. Nyimbo kama vile Kaburu Matata Hia, Singe Mwana Kalalila na Ife Mwana Frelimo zilikuwa zikiimbwa
Ana Frelimo zowona. Ife ana Frelimo zowona. Frelimo, Frelimo zowona. Frelimo, Frelimo zowona. Mondlane kufera povu zowona. Mondlane kufera povu zowona. Frelimo, Frelimo zowona. Frelimo, Frelimo zowona.
siku zote za mazoezi hayo ya mafunzo ya mgambo, huku viongozi wa mafunzo wakimuongoza Mwanakwetu mtoto kukagua gwaride la mgambo hao. Lakini kwa bahati mbaya Mwanakwetu hakuvutiwa kabisa na kazi ya wanajeshi, waaskari kwa namna yoyote ile. Nakumbuka siku moja shule hii ilikuwa imefungwa, hivyo wanafunzi wote walikaa chini ya mti na mjadala wa kufunga shule umepamba moto. Kikaoni akasoma matokeo tangu mtu wa kwanza hadi wa tatu, wakipewa zawadi, halafu wanafunzi wengine wanasomewa nambari zao darasani ili wakirudi nyumbani wawape taarifa wazazi wao namba walizoshika kidarasa tangu darasa la kwanza hadi la saba. Sasa mwalimu wa taaluma alifika wakati wa kusoma matokeo yale ya darasa la kwanza. Mwanakwetu kawa mwanafunzi wa 72, huku wanafunzi wakitaka Mwanakwetu nisimame. Hapo wanafunzi wakipiga makofi, mayowe na vicheko. Shangwe hizo zilikuwa na mengi, mojawapo ni inakuwaje mtoto wa mwalimu mkuu kuwa nambari 72. Pia wengine walicheka jina kazi mbaya Makwega.
Hapo hapo mwalimu wa taaluma akasema kazi mbaya, na wenzake wengine 16 ni miongoni mwa wanafunzi ambao hawajaandikishwa darasa la kwanza, maana wana umri mdogo. Msiwe na shaka na hilo. Wanafunzi wanacheka. Baada ya kufunga shule ikachezwa mechi, watoto wa walimu na wanafunzi wengine. Mechi ikachezwa vizuri, lakini baadaye ikatokea vurugu na watoto wakarushiana maneno na matusi kuwarushia walimu wao. Jambo hilo likaibua ndundi na vurugu kubwa, kukimbizana huku na kule, wakirushiana mawe. Mgambo wa kijiji walifika na kutuliza ghasia hiyo, huku walimu wakiambiwa namna walivyotusiwa na wanafunzi hao. Baadaye uongozi wa kijiji uliketi na kutatua shida hiyo. Walimu waliombwa msamaha na shida hiyo kwisha. Huku shule hii ilipofunguliwa, wale wanafunzi waliowatusi walimu walicharazwa bakora mstarini hadharani. Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu anayetayarisha makala haya, na kando yake jamaa kadhaa wapo wanafanya kazi zao, akina mama wanne na wanaume watatu. Jamaa mmoja akawa anacheza video kadhaa katika mtandao wa kijamii, na video moja iliyochezwa ilikuwa inasema maneno haya: unajua akina mama hawajaumbwa kuongoza, uongozi ni wanaume. Sasa unaweza kujiuliza, mbona Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ile ni dharura tu, ndio maana ulimwengu mzima wapo wachache, sijui kama wanazidi watatu. Mwanakwetu alipofuatilia zaidi alibaini kuwa sauti ile ilikuwa ni ya Sheikh Zaid Makbur kutoka Tabora, Tanzania. Video hiyo ikaleta mjadala mzuri na kumteka Mwanakwetu akiweka kando makala haya aliyokuwa anayaandika. Mtu mmoja katika wale saba akasema maneno haya: hivi jamani, ikatokea mama Rais Samia akasema, jamani, mimi 2025 sigombei urais, alafu CCM ikachagua jina la mgombea mwingine mwanamke, je, hali itakuwaje? Mzee mmoja mtu mzima ambaye ni Mkristo mlokole akasema maneno haya: jamani, jamani, mwanamke tena? Hilo haliwezekani kutokea. Yaani mama mwingine aje? Tuanze kujifunza ni mtu wa aina gani, anataka nini, tumzoee. Hilo ni gumu. Heri huyu huyu Mama Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kuliko kuleta rais mpya mwanamke. Binafsi sidhani hata kama wazo la makamu wa rais mwanamke linafikiriwa tena, maana makamu wa rais anaweza kuwa rais muda wowote ule. Hilo Watanzania wanalitambua kwa sasa.
Ndugu zangu wananieleza niende katika kijiji cha ujamaa, nikajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, shida ziniondoke. Na sasa naondoka na kwenda zangu katika kijiji cha ujamaa. Nimechoka sasa mwenzenu na mambo ya mjini, na kwenda. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, na kwenda kajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, shida ziniondoke. Mwenzenu naondoka na kwenda zangu katika kijiji cha ujamaa. Nimechoka sasa jamani na mambo ya mjini, na kwenda. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, na kwenda kajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, shida ziniondoke. Nakwenda jamaa.
Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu yu kando ya kompyuta yake anayasikiliza mazungumzo haya kwa umakini mkubwa, huku akiweka kando makala yake ya shule ya msingi Sagala ambapo wanafunzi waliwatusi walimu. Mwanakwetu alishindwa kuimalizia makala yake hiyo, maana jamaa hawa hadi walipomaliza kazi yao na mazungumzo yao iliyokuwa mazuri sana, Muda ulikuwa umeshakwenda zake. Jamaa hao waliondoka zao na Mwanakwetu kubeba kilicho chake na kurudi zake nyumbani kwake.
Nga nabungi nzela e, po botikaki nga mosika e. Yango nakomaki se mitelengano, okolakisa nga nzela e. Ndenge nini onga yo baninga, nakoluka nzela ya bomoi. O bato ya mokili mabe o, baboyi nga nazwa lobi o.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika kisa cha kwanza, unaona watoto wamefunga shule wakaamua kuagana na kucheza mechi ya soka, na ndani ya nia hiyo njema mechi balaa likatokea hadi wanawatusi walimu wao. Baadaye kijiji kikaingilia kati, walimu wakaombwa msamaha, na hata shule ilipofunguliwa vijana waliotoa maneno mabaya waliadhibiwa na mambo yakaisha. Kumbuka, nia nzuri inaweza kuibua jambo baya ndani yake. Katika kisa cha pili cha ile video ya mjadala ya ndugu hawa juu ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiamini kuwa hata kama Tanzania imepata rais mwanamke, fikra za baadhi ya watu bado hazijabadilika. Mwanakwetu katika visa hivyo viwili analenga shabaha ya makala haya kwa viongozi wanawake wa Tanzania wajue hilo na kila walipo wafanye kazi kufa na kupona, maana kinyume chake ni hili ambayo inanukuu maneno ambayo yako katika makala haya hapo awali, ambapo yule mzee katika kundi la watu 7 alisema maneno haya: binafsi sidhani kama hata wazo la kuwa na makamu wa rais mwanamke linafikiriwa tena, maana makamu wa rais anaweza kuwa rais muda wowote ule. Mwanakwetu anaamini kuwa Tanzania imewahi kuwa na wanawake wachapakazi kadhaa. Miongoni mwao ni Bi Mary Chipungaelo, Mary Chips, ambaye aliongoza vizuri mkoa wa Dar es Salaam na kusaidia mkoa huu katika masuala ya kielimu kuliko hata wakuu wa mikoa wanaume. Wale viongozi waliobahatika kushika nyadhifa za juu kama vile spika huyu Dr. Tulia Ackson na mawaziri wengine, mnayo kazi ya kujituma kufa na kupona ili kubadilisha mawazo ya jamii yetu na hasa kuhakikisha majukumu yenu yanafanyika kwa uhodari kila siku inayokwenda kwa Mungu, bila kubagua kuwa huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume. Kama mama anayewatunza watoto wake pacha, mmoja mvulana mmoja msichana. Mwenyezi Mungu anatoa baraka kwa wote, yani wanaume kwa wanawake, bila ubaguzi. Na sisi tunaochagua tunalo jukumu la kuchagua wenye uwezo ili kutufanikishia mambo yetu. Changamoto zipo tele, lazima zitatuliwe na tena kwa haki na sio kuzikwepa kama ilivyokuwa pale kijijini Sagala. Walimu wanakaa na viongozi wa kijiji, wanatatua mambo yao, amani inaendelea. Mawazo ya Sheikh Zaidi Makaburi na hata mawazo ya hawa jamaa saba waliokuwa kando ya Mwanakwetu ni mawazo ya watu katika taifa lao na yanajengwa kwa hoja na misingi kadhaa. Lazima yapewe heshima, na ndiyo maana yameijenga makala haya ya Mwanakwetu siku ya leo.
Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way.
Hakika Oktoba 2025 sio mbali kama uhai unakuwepo. Tanzania sio fukara wa viongozi wazuri, wapo wanawake kwa wanaume, lakini sasa naona wanawake ni dhahabu ambayo inaweza kutupwa mchangani. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, Mwanakwetu mgeni rasmi wa Geresha. Jina langu ni Adelarius Makwega na kutakia siku njema.